Tanzania imetakiwa kukuza uchumi wake kulingana na ongezeko la idadi ya watu wake ili kuweza kumudu kufikia malengo yake ya kitaifa iliyojiwekea ifikapo mwaka 2020. Mwanahabari wetu Louis Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tamko hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania inakadiriwa kila mwaka kuwa na ongezeko la watu milioni 2, huku asilimia 63 ya watu wake wakiwa chini ya miaka 23. James Mlali, ambaye ni meneja utekelezaji miradi kutoka AFP, anasema bila kuzingatia matumizi ya uzazi wa mpango itakuwa ni ngumu kuwepo na uwiano wa kiuchumi na idadi ya watu, suala ambalo linatishia kuwepo kwa umaskini endelevu ndani ya jamii.
Tuna makundi ya aina tatu ya wategemezi. Kuna kundi la wategemezi wenye umri mdogo, na hapo tunakuta ya kwamba asilimia 63 ya Watanzania ni chini ya umri wa miaka 25. Kwa hiyo ni wanafunzi wa chuo na kurudi nyuma mpaka watoto wachanga. Tuna asilimia 3.9 ambayo ni wa umri wa miaka 65 na kwenda mbele, kwa hiyo ni wazee wastaafu. Na pia tuna kundi kubwa sana la wategemezi ambalo linatokana na wanawake. Hii ni kutokana na kwamba wanawake hatujawapa nafasi katika historia yetu, hatujawapa nafasi ya kutosha kupata elimu na kuwapa nafasi za kutosha kuchangia katika uchumi na maendeleo.
Kati kwa ajili ya kupunguza mimba za utotoni. Na ukiangalia katika Tanzania Demographic Health Survey ya mwaka 2016 na 17, takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Katavi ndio unaongoza katika mimba nyingi za utotoni, una asilimia 45, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora ambao una asilimia 43. Na ukiangalia pia amejaribu kuzungumzia kwamba jinsi gani kwamba asilimia 63 ya Watanzania wako chini ya umri wa miaka